Sijui umeshaweka simu yako vizuri, 00 reli.
Nyota 152 00 reli.
Ehe, alafu unapiga na hii upigaji huu hauna gharama.
Eh, eh,
Sije watu wakaogopa kwamba mbona mimi najaribu kupiga. Unaona,
kuna malipo, afya, ajira, utambuzi.
na utambuzi namba 3.
Yes. Yeah.
Umeona eh?
Mhm.
Namba 3 umekwenda, alafu orodha ya postcode namba 2.
Mm.
Umepata eh?
Yes, orodha ya post code namba 2.
Namba 2. Ehe. Umepiga hapo umepata nini?
Hapa nimesubirishwa hapa na requesting. Haya, post code za kata.
Inakwambia postcode ya kata. Haya, namba 1 hiyo piga.
Eh, taratibu tu hapa kitaeleweka.
Eh? Taratibu. Tutakwenda sawa.
Tujue post code unaposema post code ni nini?
Ehe. Sasa
Naona kuna moja hapa, kuna A B C D E.
chagua kundi la herufi ya mkoa. Kuna A B C D E F G.
Mm.
Sisi tunaitafuta, tuko Mwanza sasa.
Yes. Mwanza.
Tunatafuta M. M iko namba 3.
M iko namba 3, yes.
Umeona eh?
Mm.
Umepata M hiyo?
Ya, M iko namba 3, okay.
Inakusubirisha, inawezekana wengi mnatumia. Haya, unakuta kuna Manyara, kuna Mara, kuna Mbeya.
Kuna Mbeya, kuna namba 7, namba 7 Mwanza.
Tafuta Mwanza iko namba ngapi? Namba 7. Mwanza, si ndio?
Mm.
Ehe.
Haya, taratibu tena hapa.
Namba 7 unaipata iko
Mwanza ni namba 7. Kuna Nyamagana, Ilemela, Sengerema, chagua wilaya sasa hapo.
Nyamagana, Nyamagana. Ehe, sasa sisi tuko wilaya gani?
Sisi tuko Ilemela.
Ilemela.
Mm.
Eh? Umepata Ilemela?
Zoezi hili hapa lazima tuende taratibu, tuelewane vizuri, mtu ili uweze kuitafuta post code yako. Inawezekana pia naye msikilizaji huko ukajaribu kwenda pamoja nasi kwa nyota 152 nyota 00 alama reli, utaendelea kufuata maelekezo pale. Mimi naambiwa huduma hii ipatikani kwa sasa.
Hapana.
Nimeambiwa.
Umeambiwa haipatikani kwa sasa.
Nimeambiwa huduma hii ipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Unaona?
Dakika moja. Lakini tunaweza kuendelea wakati huo tunaitafuta pia, lakini utaratibu kama nilivyosema ni huo wa kuweza kuangalia
Mm. Ya. Mhm.
postcode yako, sawa?
Ya, unakubonyeza nyota 1
Nyota 152 nyota, sawa, halafu 00 alama ya reli.
Mhm. Alama ya reli. Ya.
Umeona?
Sawa.
Kwa mfano, ngoja, umesema Pasiansi.
Yeah. Nyota, ngoja na mimi niendelee huko.
Sasa ngoja nikwambie sasa.
Kuna kielewa. Mm.
Hapa wilaya Ilemela, sawa?
Mm. Mhm.
Yes, kata ya Pasiansi naiona. Ah, kumbe ulikuwa makini bwana.
No.
Sasa mimi nimepata ni 33 33 2 0 6
Ehe. Ndio. 33 2 0 6.
33 2 0 6,
Sasa nabii asitujaribu kwa sababu tunaweza kusema kwa sababu yeye ndo
kwa sababu yeye ndo anatokea kule kule.
kwamba yeye maana kwa sababu atokea kule ndo maana mambo yamekuwa rahisi kwake yeye.
Hapana, hapana, kila kitu tumia mtandao wote, na bahati nzuri mtandao huu hauchajii kitu chochote.
Mm. Mhm. Ndio.
Umeona, ni kitu ambacho hakina gharama.
Ndio. Mhm, mhm.
Kwa hiyo nenda taratibu. Sasa sijui simu yako, nenda taratibu.
Nategemea na aina ya simu sasa hapo
Sio aina ya simu, simu zote zinakubali.
kwa haraka sasa kwa haraka sasa inategemea na aina ya simu kwamba unatumia simu aina gani kama inakusubirisha.
Kwa haraka.
Anyway,
Lakini anyway, naomba nitoe ufafanuzi kwenye hii 33 2 0 6.
ndio. Ya 206 ndio.
Sawa, hiyo ni namba inayotambulisha kata ya Pasiansi.
Mhm. Kata. Mhm.
Sasa hiyo 3 ya mwanzo inamaanisha ni kanda ya Ziwa, kwa sababu katika mfumo wa upangaji wa anwani za makazi ambao tutaueleza tunapozungumza anwani za makazi tunahitaji nini.
Ndio. Okay. Mhm. Mm. Mhm.
Mfumo wa upangaji wa anwani za makazi umegawanywa katika kanda.
Mhm.
Si tunazo kanda 7, lakini sisi kama wanakanda ya Ziwa maana yake tunatambulishwa na namba 3 ya mwanzo.
Ndio. Kanda ya Ziwa.
Kwa hiyo ukienda Shinyanga, postcode ya kata ya Shinyanga, postcode ya kata ya Kagera, postcode ya kata tunazungumza tu.
Mhm. Kanda.
Atakapoanza mtu kuzungumza postcode, kwa mfano anatafuta postcode labda ya kata ya Mwenda Kulima ambayo iko Kahama, lazima itaanza na 3.
Mhm. Mm. Mhm.
Okay, kwa sababu imeanza na kanda.
Kwa sababu iko kanda ya Ziwa.
Mm.
Umeona eh?
Mhm.
Iko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo maana yake kanda ya Ziwa yote inaanza na 3, na kanda ya Ziwa ina mikoa 6.
Mm. Mm.
Tunayo Mara, tunayo Simiyu, tunayo Shinyanga, tunayo Kagera, tunayo Geita, halafu tunayo na Mwanza.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo postcode zote zilizoko kanda ya Ziwa zinaanza na 3, na hiyo 3 maana yake inatambulisha kanda ya Ziwa.
Yeah. Mm. Kanda. Mhm.
Sasa inayofuata pale namba 3.
Nyingine.
Kwa sababu tuna 3 3.
Mm.
Tatu nyingine inayofuata pale inatambulisha mkoa wa Mwanza.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ukienda kwa mfano Simiyu utakuta inaanza 3 na namba fulani.
Okay.
Ukienda Geita unaanza na 3 na namba fulani.
Kenda Kagera.
Ukienda Kagera 3 na namba fulani.
Mm.
Hizi tatu ya pili haiwezi kafanana kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile 3 inayofuata inatambulisha kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza.
Mhm. Ya mkoa.
Kwa hiyo ukiona 3 3 maana yake unajua kabisa hii postcode lazima itakuwa inatokea mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza.
Mhm. Niko kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza. Okay.
Lakini 2 inayofuata pale, 2 inayofuata inatambulisha wilaya.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo sasa ni wilaya ya Ilemela, iko namba 2.
Mm.
Kwa hiyo unapozungumza 332 unajua kabisa hii ni postcode iliyoko katika kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela.
Kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza, wilaya. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa 06, zile 06 tumechukua herufi mbili kwa sababu gani?
Ehe. Ehe.
Katika herufi mbili hizi tunazo wilaya zingine zina kata zaidi ya 9.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tukaweka herufi mbili mbili pale. Unaweza kukuta kuna makumi kwenye makumi.
Makumi, tumekuja kwenye makumi. Eh.
Tunasema makumi mawili, sio?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo hiyo 06 inamaanisha kwamba tunazungumzia sasa ni kata ya Pasiansi.
Okay.
Kwa hiyo postcode yako sasa ukitaja 33206 maana yake unazungumza ni kata ya Pasiansi iliyoko katika wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa.
Wilaya Ilemela. Oh, safi kabisa. Mimi hapa nimeelewa kwa hizi namba jinsi ambavyo zipo.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe nikija kwenye post code ya kata peke yake mimi niko namba 6, 06.
Wewe 06 ndio postcode ya kata yako.
Ndio post code ya kata yangu. Okay.
Yeah.
Basi sawa. Na tunazungumzia post code, lakini hapa kuna kwanza tunahitaji nini? Kwa nini tuwe na hizi post code?
Kwanza kabisa hizi zinakutambulisha mahali unapoishi.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi tunajua Inland Radio iko katika kata ya Pasiansi.
Kata Pasiansi. Mm.
Sasa kinachofuata sasa, ili tukutambue sasa, tujue kabisa Inland Radio inapatikana kata ya Pasiansi, barabara gani, nyumba namba ngapi, ndipo tunazungumza anwani za makazi.
Mhm. Na okay.
Umeona? Kwa hiyo lazima tujue kabisa kwamba barabara inaitwaje, namba ya nyumba inaitwaje.
Ndio, ndio. Mm.
Na hii sasa ukishapata hizi taarifa hizi, maana yake tutakuwa tunajua kabisa kwamba Inland Radio inapatikana katika barabara fulani, lakini iko nyumba namba fulani, lakini iko kata ya Pasiansi.
Mm. Okay.
Na hii itasaidia kwa sababu gani? Ukiangalia kwa mfano zamani pale, wale tuliokuwa enzi za zamani tulikuwa tunauliza postcode, tunajaribu kubuni buni tu si 255 si ngapi, lakini sasa hivi unaiangalia unaweka postcode yako, lakini vile vile unaweka namba ya nyumba, lakini unajua kwa barabara yangu ni barabara namba ngapi, inaitwaje hiyo barabara, zinaoana.
Yeah. Eh, okay. Kwa hivyo vinaoana kati ya post code na anwani ya makazi.
Ili ipatikane anwani ya makazi unahitaji vitu vitatu.
Mhm. Ndio.
Kitu cha kwanza lazima uwe unajua ni barabara jina linaitwaje.
Mhm.
Kwa mfano hii barabara nyinyi mmepewa barabara gani?
Sisi tuko press. Sisi ni press hapa.
Ni press.
Mm.
Kwa hiyo maana yake barabara ya press.
Mm.
Sasa hii barabara ya press nyumba namba ngapi hii? Hii jengo lenu imepewa namba?
Ah, mimi sijaona namba. Sio naweka na nje hapo.
Sawa. Wanaweka nje, maana yake hujaiangalia bado?
Ah, haipo.
Haipo. Kwa hiyo watakuja.
Haipo. Eh.
Kwa hiyo watakapokuwa wanakuja watasema kabisa kwamba, na labda tuseme kwamba hii ni nyumba namba 5, 5 barabara ya presi, sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halafu chini yake unashuka unasema postcode ni 33206 ile Pasiansi Ilemela.
Oho.
Kwa hiyo wewe ukiandika, kwa mfano ukiagiza kifaa labda cha redio yenu hapa, unaagiza maiki hapa kutoka Dar es Salaam, kutoka nchi yoyote, kutoka duniani kote, unachotakiwa wewe ni kuandika tu namba 5, umeelewa?
Mm. Labda nataka niagize mic au headphone. Eh. Mhm. Ni
Barabara ya Presi.
namba ya nyumba pale sasa.
Wewe unaandika tu 5 barabara ya Presi, halafu chini yako unaandika Postcode yako 33 206 Pasiansi Ilemela, Mwanza.
5. Mhm. Mhm. 33 26. Mhm.
Umemaliza. Kwa hiyo mtu yoyote duniani, kwa sababu hizi taarifa zenu zote zinawekwa kwenye mifumo, na huo mfumo unaitwa NAPA.
Ndio.
Mtu yoyote anayeweza kuwa na simu hizi za kupangusa aingie tu kwenye simu yake, kwenye Google Play Store pale, apakue kitu kinaitwa NAPA.
Mm. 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 Okay.
NAPA kwa maana ya NAPA, halafu apakue ule mfumo. Sasa ule mfumo unaweza ukamwambia kwamba nataka kujua hii ni, ukishajua nataka kujua namba 5 barabara ya Place, halafu 33 206 Pasiansi Ilemela.
2. Mm. Ndio.
Kwa hiyo akiandika tu namba 5 barabara ya Place, itamwambia hii ni Inland Radio iko katika barabara ya Place. Kwa hiyo anataka kuangalia umbali huko aliko, nataka kuijua iko wapi, anaweka na umbali wake, tafuta uanzie wapi, nianzie nilipo.
Mhm.
Kwa hiyo inakupeleka, inakuwa inaanza kukupeleka mahali unapotaka kwenda. Kwa hiyo mwishowe utafika.
Aha.
Hatutakuwa na tena kusema ukienda nenda kwa bodaboda pale, alafu kata kulia, ukienda pale kulia utamkuta mama mmoja anatengeneza vitumbua.
Ukifika ingia kulia pale, siku hayupo.
Kiasi kwa sasa biashara inakuwa mbovu kweli. Alafu unaanza kuuliza. Alafu hata matumizi ya simu yatakuwa yanapunguza gharama.
Mm.
Unapiga simu unaanza kuuliza, bwana, hii bwana nimefika hapa, nimepitiliza.
Kifurushi kimeisha.
Wewe niambie huko nyumba namba ngapi na barabara namba ngapi?
Mhm.
Yeah.
Sawa, msikilizaji huyo unayemsikia hapa akitupa ufafanuzi kuhusiana na post code, anwani za makazi na post code ni mhandisi Francis Mihayo, meneja wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Ziwa. Lakini pia studioni tuko na mhandisi William Mnyipembe, naye kutoka ofisi ya TCRA kanda ya Ziwa. Ametueleza hapa mhandisi Francis umuhimu pia kwamba unaweza ukaagiza kitu kikakufikia, lakini pia maelekezo yale, mtu kumpa maelekezo inakuwa ni rahisi sana. Pengine tukirudi kwako kwa mkazo hapo, ni upi sasa umuhimu wa hizi anwani za makazi na post code?
Asante Kivumbi.
Naam.
Postcode kama alivyogusia mhandisi Mihayo kwamba umuhimu wa kwanza ni kurahisisha kufikiwa kwa mtu mahali pale alipo.
Mm.
Kunasema navigation services, kwamba wewe unasema mimi nipo hapa Inland FM, ukimtajia mtu mahali anwani halisi ya pale ulipo, inamrahisishia yule mtu kuweza kukufikia.
Mm.
Lakini pia inarahisisha mazoezi ya uokoaji.
Mm.
Siku hizi mtu labda nyumba inaungua au umepata janga fulani, sasa unawezaje kutaarifu vyombo husika kama labda zimamoto ama polisi kutoa taarifa kwa urahisi? Unasema niko mtaa fulani, unaanza kutoa maelekezo sasa, kunja kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu.
Mm.
Hiyo inachukua muda mrefu.
Ndio.
Lakini ukisema tu niko 5 Place Road 33206, yule akiingiza kwenye system mara moja akisema twende, inamchukua muda mfupi zaidi kufika hapa.
Nakupata. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni hatua, ni urahisi wa pili.
Mhm.
Lakini pia itarahisisha masuala ya biashara. Siku hizi huduma za posta sasa zinakuja kwa kasi kwa upande wa kusafirisha na kufikisha vifurushi sehemu zinazotakiwa kufika.
Mhm.
Mtu umeagiza kifurushi chako au umeagiza bidhaa fulani kule China.
Ndio.
Umeingia Alibaba, umeingia sijui mtandao fulani, ili uweze kupata kile kifaa ulichokiagiza kule China. Sasa kinakufikiaje? Katika utaratibu ambao tuko nao sasa hizi, utaweka sanduku la posta. Kwa hiyo maana yake itabidi kile kifurushi kiende posta, alafu posta wakupigie simu ukifuate, na mpaka mtu wa posta naye wakati atakapotaka sasa kuwa na nafasi ya kukupigia simu.
Ndio. Ukifate. Mm. Mm.
Asipokupigia inaweza ikachukua hata siku kadhaa kuweza kukupa taarifa. Lakini kwa mfumo huu sasa wa postcode, maana yake ile bidhaa yako itakapofika tu pale posta, wataitizama, aha, hii inakwenda 8 Place Road 33206, wanajua moja kwa moja kwamba hapa ni Inland FM.
Mm. Ni sehemu fulani.
Kwa hiyo yule courier delivery service atafanya kazi ya kuifikisha hapa ulipo.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo kati ya faida chache za huu mfumo wa anwani za makazi na postcode.
Mhm. Faida. Mhm. Sawa, turudi kidogo kwako hapa mhandisi Francis Mihayo.
Naam.
Kuna katika utekelezaji huu, maana tunazungumzia utekelezaji wa anwani za makazi na post code, kumekuwa kidogo na kasumba ya haya majina.
Ndio. Ndio.
Ndio, mmeniuliza hapa barabara inaitwaje na nini, kwa basi tuko Bwiru Press, ni press hii.
Ndio. Ndio.
Lakini kumeibuka kwamba kuna mtu anaweza yeye akaamua kwamba bwana mtaa ili jina hapa paitwa Kivumbi hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Unajua tumepita sehemu nyingi sana katika kanda yetu ya Ziwa.
Ndio.
Tulichogundua ni kwamba Watu wanavyoitwa kwenye vikao vya mwanzo vya kuamua hii iwe Vumbi, Kivumbi Street, hawaji kwenye vile vikao na wanakuwa wako busy kweli kweli.
Mhm.
Sasa ukishaona kwamba wamekuwepo, kimewekwa sasa, kelele ndio zinapoanzia.
Kibao kimewekwa sasa.
Lakini kwa kweli katika mikoa yote iliyoko kanda ya Ziwa watu wameshirikishwa kwenye kuamua majina yawe ni majina ya namna gani na hili jina liitwe jina la nani.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo serikali za mitaa zote hawawezi kuweka jina tu bila kupitia kwenye vikao maalum vilivyoko huku kwenye ofisi za serikali za mitaa.
Ndio, ndio.
Na vile vile serikali za mitaa zikishachukua yale majina zinapeleka kwenye ngazi zingine, kwenye baraza la madiwani, na hatimaye halmashauri au jiji kulingana na eneo. Kwa hiyo wanaamua, wanasema kwamba hili jina tumelipa Kivumbi Street.
Mm.
Kwa hiyo sasa ni washauri, sababu wengi kweli wanalalamika, huwa wanalalamika. Ni washauri tu, kama hukuridhika na hilo jina, rudi kwa viongozi wako, tunao kule Kwa sababu mimi nitakwambia juzi nilikuwa kijijini kwetu kule, kukawa na kikao cha kubadilisha majina, nilienda tukaamua jina na hatimaye tukalipitisha.
Mhm.
Kwa hiyo tunasubiri likishafika kwenye ngazi za madiwani na nini, tayari uitwe ule mtaa.
Mm.
Na mimi kwa bahati nzuri nimeshaanza kulitumia kimya kimya lile jina kwa sababu nililipitisha, nilishiriki.
Ulikuwa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walipitisha. Yeah.
Tusichukulie haya mambo kwamba tunakuwa tuko busy sana, yani hapana.
Bize yani.
Lazima tushiriki. Wale viongozi wetu walioko serikali za mtaa, wale ndio wanaotuongoza.
Mm.
Serikali za vijiji, wale ndio wanaotuongoza. Maeneo yote lazima majina yale yapite kwenye utaratibu. Kwa hiyo ukiona mtu analalamika, swali la kwanza kumuuliza kwenye vikao vya ushirikishaji ulikuwepo?
Unahudhuria. Mm.
Akisema hapana, basi naambia basi wewe ukutumia haki yako ya katiba ya kuweza kushiriki kuamua.
Sawa, vigezo ambavyo vinaweza vikawa vinatumika sasa pengine na kuiweka hii hizi namba.
Kwanza zile namba zinawekwa kuanzia mwanzo wa barabara.
Mm. Mhm.
Mwanzo wa barabara, kwa mfano tumekubaliana kwamba hii barabara mmeita hii place road, mnajua kabisa inaanzia wapi na inaishia wapi.
Press, yeah. Mm. Mhm.
Kule inakoanzia ukisimama unaiangalia ile barabara, kushoto kwako na kulia kwako. Kushoto kule tunaweka namba witili. Tunaposema namba witili ni namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili.
Kwa mbili, yeah.
Kwa hiyo tuna 1, tuna 3, tuna 5, tuna 7, tuna 9, 11 na kuendelea.
Na 5, 7 na 9. Mm.
Huku kulia tunaweka namba shufa. Namba shufa maana yake ni zile zinazogawanyika kwa mbili.
Mhm.
Na katika ule mtaa, kama utakuta kwamba ule mtaa kuna nyumba haijajengwa, maana yake kiwanja kipo lakini hakuna namba iliyojengwa. Hii ule mtaa ile namba huwa inahifadhiwa. Haimaanishi kwamba patarukwa. Patawekwa namba zote, sehemu zote zenye maeneo ya makazi zitapewa namba.
Okay.
Kwa hiyo ile eneo ambalo halijajengwa namba, ukija kujenga tu namba yako inajulikana.
Ila kujenga namba.
Serikali za mtaa wanakupa namba yako.
Mhm.
Na tunakuona na vijana kule wanaopita kuweka zile taarifa wanakuwa tayari wanapokea taarifa zako.
Okay.
Yeah.
Na wakati wa kupita sasa kuweka hizi taarifa, akikutwa nani anaweza akatoa wao wakampa ushirikiano vizuri, kwa sababu inawezekana mzazi hayupo, umekuta tu mtoto pale, sasa tu kamwachia namba kwamba nyumba yenu namba fulani, baba akija mpatie, au inakuwaje?
Ndio. Hapana, zile namba zinaandikwa.
Mhm. Mhm.
Kwa wale ambao wana halmashauri zinatofautiana. Kwa zile halmashauri ambazo zina uwezo wa kiuchumi, kwa maana ya kwamba zina uwezo wa kutengeneza vibao wenyewe, wanazibandika kabisa vile vibao wanabandika.
Eh. Aha. Kuja kwenye nyumba yako anabandika.
Kwa wale ambao unakuta halmashauri zingine zinaandika kwa maandishi ambayo hayataweza kufutika.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta wameandika, kuandika hawakataliwi, lakini inapokuja kwenye kuchukua taarifa sasa ni lazima wamkute mtu mkubwa, kwa sababu yule ndo atamuuliza maswali mbalimbali ili kuweka taarifa kwenye mfumo wetu.
Ah. Mm.
Hii ni Google ya kwetu, sio Google ya wazungu, ni Google ya kwetu ambayo inaitwa NAPA.
Okay.
Kwa hiyo ukiweka kwenye mfumo ule, maana yake tutakuwa tunajua kabisa kwamba Inland Radio tulipokwenda pale tulimkuta muhusika, lakini muhusika akatuambia hili ni eneo la habari, unaona, na eneo hili lina watu wangapi wanaoishi mle kama wanaishi, lakini watu wangapi wanaofanya kazi pale, watasema yes.
Mm. Mhm. Mhm. Sawa. Na hapa kuna nyie mmekuwa mkihusika sana kuweza kukusanya hizi taarifa na nini, kwa sababu nyie ndio wahusika wa mawasiliano.
Sisi hatuhusiki kwenye kukusanya taarifa.
Mhm.
Sisi tunahusika kwenye kutoa elimu, kwa sababu sisi ni watoto wa serikali.
Kutoa elimu. Eh,
Sasa watoto wa serikali, na tuna vyombo vya habari, vyombo vya habari kama Inland Radio, Television na vitu vingine.
eh.
Sisi tunajaribu kuwaelimisha wananchi na tunashirikiana na halmashauri zote zilizoko katika kanda yetu ya Ziwa.
Sawa, tukirudi sasa hapo hapo kwenye utoaji wa elimu, ninyi kama mamlaka ya mawasiliano, kuna ugumu gani ambao mnakutana nao katika kuelimisha wananchi juu ya masuala haya ya anwani za makazi na postcode?
Yes. Ndio. Kwanza kabisa niseme tu, yaani katika zoezi ambalo halitupi ugumu sana ni hili ambalo la kutoa elimu.
Mm. Eh.
Kikubwa ambacho unakiona kabisa kwamba kinaleta mkanganyiko kidogo ni kile tulichotoka kuzungumza, ni maamuzi ya majina, ndicho kinacholeta ugumu kidogo, kwa sababu ya watu kuto kushiriki vikao maalum vinavyoitishwa na viongozi wetu wa serikali za vijiji, serikali za mtaa, serikali za kata na serikali zingine ambazo zinahusika na upitishaji wa haya majina.
Mhm. Ah. Mhm. Kwa hiyo ile ambayo
Sasa hayo ya sasa kinachotokea tunapotoa taarifa kama hivi, tunapotoa elimu kama hivi, unaweza kukuta mwananchi anapiga simu anasema, mimi nimeona tu namba imewekwa, mimi nimeona tu jina limewekwa, mimi nimeona tu hii imeitwa Kivumbi Street, wakati Kivumbi mwenyewe simjui.
Jina limewekwa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba sisi tunachokifanya tunawaambia jamani, sasa pale una kiongozi wa serikali za mtaa, hebu nenda, ni haki yako kwenda kuuliza hili jina kwa nini mmeita Kivumbi na kwa nini msiite Mihayo au msiite William?
Mhm.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba na kuwapa elimu ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wasioridhika na hiki kitu cha majina hasa waende kwa viongozi wa serikali za mtaa. Lakini kikubwa zaidi ambacho tunakifurahia, kila mtu sasa hivi ukipita sehemu fulani, sehemu yoyote tulikopita kutoa elimu, baada ya kutoka hapa nje ukianza kujiridhisha, wale wasikiliza redio kama Inland Radio wanajikuta kwamba wanakuwa na uelewa, wanafahamu umuhimu wake ni nini.
Mm. Ndio. Shafahamu.
Kwa sababu tu niseme, pamoja na kusema mhandisi hapa alizungumza masuala ya faida.
Mhm. Mhm.
Faida nyingine ambayo itatusaidia zaidi, kumbuka mwezi wa 8 tuna zoezi la sensa.
Eh,
Sasa mwezi wa 8 tuna zoezi la sensa. Zoezi lile ili lifanyike kwa ufasaha zaidi, lazima tuwe na anwani za makazi ili tuweze kujua kabisa kwamba hapa watu wa Inland Radio wanaishi hapa. Lakini sisi kwa upande wa mawasiliano itatusaidia sana. Sasa hivi tunawasimamia watoa huduma wa mawasiliano kwa kanda ya Ziwa.
ndio.
Kwa mfano tutolee tu mfano hapa, tuna makampuni sita ya simu yanayotoa huduma katika kanda ya Ziwa, lakini ubora wake unaamuliwa na idadi ya watu wanaoishi pale.
Mhm. Kanda ya Ziwa, ndio. Mhm.
Kwa hiyo zoezi la sensa likikamilika, kwa mfano naweza kujua kabisa wakazi wote wanaoishi maeneo ya Nyamagana, wanaoishi maeneo ya Pasiansi wako aina fulani. Kwa hiyo watu wale wanahitaji mtambo wa aina gani wa kampuni gani ya simu ili waweze kuhudumiwa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta kwamba sisi tutakuwa na uwezo wa kujua kabisa kwamba pale Tigo, pale Airtel, TTCL, Halotel, Vodacom, Smile aliyoko eneo fulani hakidhi huduma za watu walioko pale, kwa sababu mtambo aliyoweka pale ni wa watu 20, kumbe kuna watu 40.
Okay. Ni mdogo. Mm.
Lakini sasa hivi tunakwenda kwa kukadiria. Hiyo ni ukweli, ndugu mtangazaji.
Okay.
Tunakwenda kwa kukadiria kwa sababu hatujui kabisa kwamba idadi ya watu wanaoishi maeneo fulani hawajulikani.
Mhm. Kwa kumbe kuna faida pia kimawasiliano ya kimtandao.
Lakini ni faida kubwa kimawasiliano, tukiachia tu simu za kuongea hizi kwa maana ya kupigiana na kujibishana, lakini kuna mitandao kwa maana ya internet, unapeleka kiwango gani cha eneo fulani kwa ajili ya kukidhi ya huduma pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zoezi la sensa likikamilika, sisi kama mamlaka ya mawasiliano tutakuwa tuna uwezo wa kuwaambia watu wa huduma kwamba nendeni mpeleke huduma fulani na maeneo fulani ambayo yanahitaji kwa sababu ya uwepo wa watu idadi fulani.
Mhm. Inawezekana msikilizaji na wewe una swali kwa mhandisi Francis Mihayo juu ya utekelezaji wa anwani za makazi na post code, elimu ambayo anaitoa hapa sambamba kabisa na mhandisi William Mnyipembe, wote kutoka ofisi za mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania na kutokea hii kanda ya Ziwa. Kubwa tunaangazia utekelezaji wa anwani za makazi na post code. Tumeeleweshwa hapa uwepo wa Google yetu, mtandao wetu wa NAPA ambao huo ukiwa nao kwenye simu yako basi ni kama ule wa wenzetu. Taarifa hizi ukiziweka kwenye NAPA, aliyoko nje ya nchi anaweza pia aka access.
Aliyoko nje ya nchi anaweza aka access akishajua tu kwamba ni namba ngapi ya nyumba yako na ni barabara inaitwaje.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kwa mfano ungekuwa umewekewa namba hapa, tungeweza kutafuta hata mtu yeyote aliyoko hapo nje.
Ndio. Ya namba ya hapa.
Najua huu sisi kwa mkoa wa Mwanza Generally sisi tunawezekana tukasema kwamba tuko vizuri sana kwenye utekelezaji.
Nimeona ripoti ikisema utekelezaji kwenye mkoa wa Mwanza umekuwa ni mzuri zaidi.
Tunajivunia kwa sababu mkoa wa Mwanza tuko mbele kwa kila kitu kwenye utekelezaji wa hili zoezi. Kwa hiyo kinachowezekana hapa, mtu yeyote mwenye aliyekwisha kuwekewa namba yake, yeye aandike tu, ajue barabara yake, aandike tu namba ile kwenye kutafuta pale, kwenye napo kiingia pale kuna mahali kwamba tafuta eneo fulani unahitaji kuliona.
Kwa mfano sasa hapa tukija kwenye makampuni unakuta kwamba eneo hili ni la kampuni na ina vitengo tofauti, lakini kampuni moja.
Naam. Yes. Ndio. Ndio.
Hapa kuna jengo ni la uchapishaji, hapa kuna jengo ni la redio, yote ni ila ndio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kuna jengo lingine la kuuza vitabu, duka.
Ndio. Ndio.
Vyote viko katika eneo moja. Hawa wanapewa anwani moja ama inakuwaje?
Ngoja, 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 umetoa mfano wa inland, lakini wewe ukaviweka vitengo fulani ukasema vyote ni vya inland. Hiyo ni anwani moja. Lakini tunakuja kwenye nyumba, kwa mfano kwenye kiwanja, unakuta kwenye kiwanja kile unakuta kuna nyumba karibu 3, 4, 5, lakini zinaishi familia tofauti.
Ndio.
Au unaweza kwenda kwenye gorofa, gorofa kaanza kwa floor ya chini kuna kampuni fulani ya tatu. Kwa hiyo ile pale watapewa anwani ya makazi kulingana na alfabeti. Kwa nini? Kwa mfano tusichukue gorofa ya kwanza unaipa namba 5A, gorofa ya pili namba 5C, gorofa ya tatu namba 5D. Na kama kwenye D pale ukakuta namba 5 pale, ukakuta pale ndani ya gorofa ile kuna mgawanyiko wa ofisi pia.
Kwenye ile namba 5D.
Kwenye namba 5D kuna ofisi pia. Lazima hutapanda kwenda E, utaitengeneza E iwe pale pale na F iwe pale pale, ili uhakikishe kwamba maeneo ya wale waliomo pale gorofani pale kwenye eneo, kama ni taasisi tofauti tofauti au ni makampuni tofauti tofauti, anapanda anwani ya makazi.
Iwe pale pale.
Kwa mfano tutakuwa tunasema namba 5 labda mtaa wa Plesi, labda namba 5A, namba 5C, namba 5D, namba 5D, sawa? Kwa hiyo mpaka wamalizike. Hatuwezi kusema namba 5, 6, 7, hapana. Lazima tuweke pale kulingana na herufi walioko katika kiwanja kimoja ambacho pana gorofa au kuna nyumba tofauti tofauti, familia tofauti zinazoishi pale.
Kwa mfano inagaiwaje hii ya kwa mfano hapa ndani, naomba mfano wa ndani hapa humu ndani humu.
Kwa mfano inland hapa, kama inland hapa ndani, kama kuna mtu anaishi, maana yake kama hii nyumba ilikuwa namba 5 tungesema ni 5A, maana yake hii ni inland yenyewe, lakini yule anaishi kule tunampa 5B.
Kuna mtu anaishi. Okay.
Kama kuna taasisi ndani nyingine ambayo haina uhusiano na inland tunampa 5D.
Ambaye hana uhusiano.
Yaani maana yake ni kwamba inland kama inland yenyewe ndani ya vitengo, kwa mfano kama mamlaka ya mawasiliano TCRA, hatuwezi tukatofautisha tukasema kuna uhasibu, kuna uhandisi, sijui kuna utangazaji, kuna nini. Hapana, ile ni mamlaka ya mawasiliano kwa ujumla.
Yote ni mamlaka ya mawasiliano.
Na ndio maana nikasema wewe umezungumza inland kama inland kama inland, lakini kama kuna mpangaji ambayo hana mahusiano na inland atapewa namba nyingine, atapewa herufi nyingine. Kwa mfano nyinyi mngekuwa hili jengo lenu kule juu mmempangiza labda mhandisi Mihayo, anakaa na familia yake, hana inland.
Hahusiani na inland.
Kwa hiyo tungewapa namba 5 inland hapa, lakini 5A mngenipa mimi kule juu.
Okay.
Halafu mngekuwa na mwingine labda kampuni ya uchimbaji iko sehemu nyingine pale, mngeipa 5C.
Na kama ungekuwa unahusiana na sisi.
Kama ningekuwa na uhusiano na nyinyi, maana yake mimi ni mtoto wa inland. Kwa hiyo ingebaki 5 kama peke yake, inland peke yake. Yeah.
Kwa hiyo kama
Kwa sababu ukishaiangalia pale, chochote kinachopokelewa kitakuwa kinajulikana kabisa kwamba kimeandikwa Francis Mihayo, labda namba 5, barabara ya nini ya Plesi 33 2606 Pasiansi Ilemela Mwanza.
206.
Kwa hiyo unajua kabisa hii inaenda kwa Francis Mihayo ambaye yuko namba 5.
Mhandisi William, una cha kuongezea hapo? Unaona kuna muda ulikuwa naona una pepesa pepesa hapo wakati anazungumza mhandisi Francis Mihayo.
Cha kuongezea hapana, ila naona mhandisi amekava maeneo mengi, labda tu ni kuendelea kuwataka wananchi au kuwaomba wananchi washiriki kwenye mazoezi mbalimbali ya kufanya maamuzi ya majina ya mitaa, kwa sababu ni kwa jinsi hiyo tu ndio tunaweza tukaondoa ama kupunguza malalamiko. Ni kwa jinsi hiyo tu ndio tunaweza kuondoa ama kupunguza malalamiko.
Kwa hiyo wajitokeze.
Wajitokeze, vikao vinaitishwa. Sasa mtu kama unaamua kupotezea kusema wataamua, wakishaamua basi wewe kukubaliana na matokeo yote ambayo yatatokana na maamuzi yao.
Kuna swala la rushwa limetajwa kwenye hili.
Sasa rushwa, nafikiri vipo vyombo, kama kuna swala la rushwa linatokea, nafikiri vipo vyombo ambavyo vinashughulika na masuala ya rushwa. Tunayo wenzetu TAKUKURU ambao haswa wakisikia kwamba kuna rushwa imehusika katika kwa mazingira yoyote yale, ni kuwataarifu tu, wako wazi, namba zao zinajulikana, ofisi zao zinajulikana.
Ndio.
Nafikiri wataarifiwe ili hatua stahiki zichukuliwe kwa wale ambao wamehusika na vitendo hivyo.
Ya, nimelisema hilo kwa sababu na mimi ni mdau wa kufuatilia vyombo vingine vya habari, hususani magazeti. Nilikuwa nikisoma baadhi ya maeneo ikielezwa kwamba kuna watu si kanda ya Ziwa, kuna watu ambao wao wana kidogo wana uwezo wa kifedha.
Naam. Kwa hiyo wanapenyeza rupia, mtaa uitwe kwa jina lao,
Sasa wanataka mtaa kwa bwana hapa kuitwa kwa papa mwe papa Mukuru papa Kivumbi hapa.
kwa Papa Kivumbi. Sasa Papa Kivumbi, popote kama unanisikiliza, nafikiri wananchi wamesha kushtukia, na nafikiri kwa ushauri ambao tumeutoa kwamba wananchi, kama mmeona kuna dalili zozote za rushwa, fikisheni tu taarifa hizo kwenye vyombo husika. Tanzania ina mikono mingi sana ya kufanya kazi, mojawapo ni vyombo ambavyo vinashughulikia na masuala ya rushwa. Kwa hiyo mambo kama hayo yapo yanajitokeza kwenye jamii zetu, tusisite tu kuwashirikisha wahusika.
Okay.
Naam.
Na kwa yeyote ambaye anaweza akapata changamoto kwenye hili, labda wameshiriki, ndio wameshiriki, amekuwa anazungumza hapa mhandisi Mihayo kwamba watu hawashiriki, amegundua hilo, lakini labda pengine wameshiriki, lakini kuna namna ambayo bado wametoa maamuzi wao, lakini maamuzi kama yanataka kupindishwa. Je, ni sahihi kuwasiliana na nini ama hapa wanapaswa kufanya nini?
Kwenye hilo ni kwamba sisi kama mamlaka hatutoi maamuzi.
Yaani hamtatoa maamuzi, anatafuta njia sasa ya malalamiko.
Yaani ni kwamba ngoja nikwambie, njia zipo. Kwa mfano, ulikuwa na kiongozi wako wa serikali ya mtaa, mmekaa mmekubaliana hiyo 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 hivi, lakini akatoka pale akasema mimi nataka awe Kivumbi Street.
Bwana, hiyo hivi.
Kuna viongozi wa kata kwamba kwenye maamuzi yetu, kwa sababu unapofanya uzuri, ngoja nikwambie, mimi nimeshiriki uzuri, tunaandika na muhtasari pale, halafu tunasaini.
Tuna saini.
Sasa tukimuhtasari, sitauliza kwamba ule muhtasari wetu tulioandika tukasaini uko wapi.
Uko wapi?
Kwa hiyo ni huyo namna hiyo kwamba anataka kupindisha, tuna ngazi za kwetu za kulalamika. Kwa mfano kama mimi wakipindisha lile jina na urudi kule nitalalamika tu, na mimi nishaanza kulitamani kwa sababu tumekaa tumekubaliana, na kila mtu anasema kweli hii tuite barabara gani?
Na wewe ushaanza kulitamani.
Inaitwa Makungu Street ya kwetu kule nakotoka. Kwa hiyo inaitwa Makungu Street kama katuisha kubaliana Makungu Street. Kwa hiyo mtu akienda nyingine akasema Kivumbi Street, na mimi nitatengeneza Kivumbi pia hadi kieleweke kwa nini huyu Kivumbi kapewa wakati tumekubaliana ni Makungu. Natengeneza Kivumbi na mimi ili lazima kieleweke.
Kivumbi na wewe. Halo.
Hello.
Habari wakati huo ndugu yangu.
Salama kabisa, ni yule yule Lucas au kijana msumbufu toka pande za Kome Nyachitale.
Kutoka Kome Nyachitale. Lucas, karibu sana. Tuko na mhandisi Francis Mihayo pamoja na mhandisi William Mnyipembe hapa. Nafikiri umetufuatilia. Lipi swali lako ni lipi ama una lolote la kuongeza?
Hapo mimi nilikuwa na swali, maana hawa ndugu zangu nilioelewa kwa wakati.
Nashindwa kupata vizuri.
Kwa sababu nilienda sehemu nikapotea, nikauliza bwana, kuna sehemu nataka kufika, nikaambiwa bwana, kama una hesabu.